Kama tu namshukuru Mwenyezi Mungu.
Heri. Naona mapema tu.
Najiamini na maana nimewahi kufika. Unajua siku zote ukiwa na amani, ukiwa na furaha, kwa hiyo muda wote unajihisi una yani unaona hata ule muda, yani ule muda unaona yani kama ufiki kwa wakati. Nazungumza kwa maana unajua nilicheza mechi dhidi ya Azam ambayo mechi iliyopita. Kwa bahati mbaya nilipoteza ile mechi, lakini sikupoteza kwenye ligi, nilipoteza mechi. Nikizungumza hivyo naomba nielewe kwamba jana mtani wangu amecheza, ameshinda goli 4, ilikuwa ni game, lakini kama ilikuwa ni game, yeye sasa hivi amekuwa nafasi ya kwanza, lakini bado naweza nikasema kwamba kaka hajacheza. Nikizungumza kaka hajacheza na Yanga ni kaka.
Yanga ni kaka.
Yaani ukizungumzia yani timu namba 1 Tanzania unazungumzia Dar es Salaam Young Africa, unaongea kwa kifua mbele. Lazima niongee kwa kujinadi kwa sababu ya naongea kitu cha kweli, kwa sababu naongea kitu ambacho kipo kinaonekana wazi. Umeona leo jinsi ilivyo? Yaani hali ya wenyewe inatii kwamba kaka leo anacheza. Kama jana ukiangalia kulikuwa kuna joto kali, kajua kanawaka, umeona kwamba mkubwa kwa acheze, yani leo mkubwa anacheza. Yote kwa yote kwamba nilipoteza pointi 3 mechi iliyopita, lakini kama nilivyosema nilipoteza mechi, sikupoteza kwenye ligi. Kwamba yote kwa yote kwamba mtani wangu ameshinda jana, amesogea nafasi ya kwanza. Leo kaka anacheza. Nikizungumza kaka anacheza kwamba leo anacheza na Tabora. Umeelewa? Kwamba anacheza na Tabora, kwamba leo ni mechi ni muhimu, ni mechi ambayo anachukua pointi 3 na sio chini ya magoli 5 au 6. Nazungumza kwa kujinadi.
Leo hiyo Tabora anakula nyingi.
Ya, nazungumza na hivi kwa sababu ushakumwona Simba anatoka kuzaa na kuona ile hasira, muda wote anatamani kungatangata vitu. Hasa ndo kama leo kwamba mtoto mdogo alinijeruhi, alafu mwisho wa siku mtoto mdogo huyo akawa anaongea anajitapa, baada ya kujitapa kujinadi nini, mwisho wa siku ile kitu ikawa imeni happen sana. Sasa naongea kwa kujiamini, naongea kama Simba ambaye katoka kuzaa. Unajua Simba katoka kuzaa na kuwa na hasira za hatari sana kwamba yote alikuwa mbele yangu ni halali yangu. Sasa leo nazungumza kwa kujiamini, nazungumza kwa confidence kubwa, naizungumzia Dar es Salaam Young Africa kwa sauti nzito, sauti pana, sauti ambayo inatoka nje na ndani ya Tanzania. Naizungumzia ligi ya NBC, ligi ya Tanzania, ligi bora, ligi ambayo inashika nafasi ya 6, ligi ambayo inawakilisha na timu nzuri, timu yenye quality, timu yenye wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanalipwa kwa wakati, wachezaji wanalala kwa wakati, wachezaji ambao wanajivunia na tunajivunia sisi mashabiki ukiachana na uongozi mzima wa Dar es Salaam Young Africa. Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye tusingekuwa hapa na bila yeye msingepata nafasi ya kunioji. Shabiki kidakidaki wanaita Daddy Yanga. Yote kwa yote, nina timu nzuri. Kupata kadi nyekundu kwa fullback wangu wa Tanzania, beki la Tanzania Ibrahim Bacca. Sio kama labda itanikosi leo kwamba nitashindwa kufanya vizuri, hapana. Yanga timu kubwa, Yanga ina kikosi kipana. Yanga sisi tuko kwa ajili ya kuitengeneza Tanzania au otherwise ligi ya NBC ya Tanzania. Tuko nafasi ya 6, nafasi bora. Nataka tupande kwenye chati ya nafasi ya kwanza kwa kuwakilishwa na timu kongwe, timu kubwa, timu kaka, timu yenye udambu udambu, timu ambayo timu, yani naweza kusema sio timu, li timu ambayo yani ni timu ambayo lenye no, sio timu.
Kwanza ni timu, sio tu timu.
Zungumzia kwa kujidai, zungumzia kwa vitu ambavyo yani vinafurahisha. Nikizungumzia mbona hali ya hewa hii inafurahisha. Kwa hiyo litimu, yani litimu ambalo limeshiba. Yani sio timu, sio kijitimu kama wakina Azam, wakina Simba. Nazungumzia international timu ya NBC Tanzania, timu ambayo inawakilisha kuanzia Afrika mpaka nje ya Afrika. Umeelewa?
Yanga Afrika hiyo.
Yanga Africa, ndio maana inaitwa Africa, Yanga Africa in the beauty team. Brother. Yote kwa yote, tunacheza na timu nzuri ambao wamekuja kupambana, wamekuja kutafuta angalau hata wapate draw. So kushinda, angalau wapate draw. Sasa sisi draw hatuitaki. Tumechoka maneno maneno, tumechoka kusemwa, tumechoka kebeli kila kona.
Wanaongea sana.
Unajua brother, hapa ngombe kitu kimoja, kupoteza mechi ile ya Azam nilishindwa kulala kwa sababu kuna mijitu ilikuwa imekaa mlangoni na nisubiri. Lakini kwa kuwa nilivyorudi nikasikiza wacha ongee, nikamwambia mmemaliza, tumemaliza. Mmekula? Hatujakula. Nikamwambia basi shikeni 10,000 mkale, alafu tukutane asubuhi. Sasa yote kwa yote, labda ningependa kuwasihi mashabiki kutokana na mechi ya leo. Mechi ni muhimu sana, mechi ambayo tumekuja kuchukua pointi 3 kwa kujiamini, na naongea kwa confidence kubwa kwa sababu nina timu bora, nina timu bora, sio timu bora, ni timu bora. Leo nacheza na Tabora. Tabora ni wazuri, Ni timu yote ambayo yani inacheza ligi kuu ni timu ni nzuri, lakini je, unacheza na timu gani ambayo ni bora zaidi? Unacheza na Dar es Salaam Young Africans, timu kongwe. Ikishasikia Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo inawakilisha Afrika, Tanzania na nchi ya Tanzania. Ni timu ambayo sasa hivi ina focus kiafrika zaidi. So Tanzania NBC nakamisha ratiba, lakini akili yangu sasa hivi focus yangu nyingi na nataka ni yani akili yangu sasa hivi ina focus nje ya Tanzania kwamba ambao kwa sababu na mashindano ya Kiafrika.
Ni nje ya Tanzania. Wapinzani wenu waombea dua, wanasema pale juu hawashuki pale.
Sasa washuki na kadri mimi nacheza nikishinda nikishashinda leo namshusha.
Wanasema wanaomba dua mpoteze.
Sasa yeye dua anazungumza yeye sasa na leo kama hivyo tumekaa Mbagala alafu kwa Masaki na muombewa Masaki ale ugali dagaa wakati Masaki kila siku anakula kuku. Sasa ni vitu ambavyo tofauti. Yote kwa yote sisi tushazoea kusemwa, tushazoea kutupiwa maneno mabaya, sisi washirikina, sisi waganga. Sasa kama sisi waganga washirikina, hebu angalia katika ligi imeanza NBC, mechi zote zimecheza. Huyu anasema mimi mshirikina nilimfunga. Umeelewa? Ambao ni mtani wangu. Najua maneno yote yatakuwa mtani wangu. Lakini yote kwa yote angalia, je, mimi sasa hivi niko nafasi ya ngapi? Mtani kashinda jana goli 4 papatu papatu. Umeelewa? Lakini papatu papatu kwa sababu huwezi kucheza na timu unaona kabisa eti fullback kataka kumlisha golikipa mpira kajigogesha mpira nilio.
Zile nne zilikuwa za papato papato. Bwana.
Unaona kabisa mambo papatu papatu.
Kumbe papato papato.
Lakini yote kwa yote sitaki kumzungumzia, nazungumzia timu yangu ya leo kwa sababu mimi ni shabiki mwenye uweledi, ni shabiki ambaye mwenye kujielewa na kujitambua, ni shabiki ambaye ninachanya kuona vitu vingi mbali. Lakini yote kwa yote sisi leo tumekuja kuchukua pointi 3 na tumekuja kucheza mpira, pila maua, nakwambia pila maua.
Nataka kula asali leo.
Asali sisi asali tunaamba kila siku. Sasa sijajua asali aina gani, lakini yote kwa yote bro, naomba nikuhakikishie. Sisi wana Yanga kiujumla, kuanzia mashabiki, benchi la ufundi, sisi tumejipanga NBC kushika nafasi ya kwanza na kuwa kwenye rekodi bora timu ya Afrika Tanzania. Nalizungumzia timu la Tanzania Yanga Africans. Umeelewa kwamba yote kwa yote sisi malengo yetu kuifanya ligi ya NBC ya Tanzania kushika nafasi ya kwanza. Tulikuwa nafasi ya 6 bora, lakini tunataka tushike nafasi ya kwanza kwa kupitia timu la Tanzania, timu la Afrika nje na ndani ya Tanzania. Naizungumzia Dar es Salaam ya Afrika, timu kongwe, timu bora. Mechi ya leo nashinda na sio chini ya goli 5 leo.
Leo hii natamba.
Naomba nikimaliza, naomba baada ya mechi kishaisha, naomba tukutane getini. Afu niulize kweli dadi yangu alikuwa anazungumza ni kweli, nitakuhakikishia kwa 100%. Hii ni Yanga brother.
Bwana, shukrani.
Asante sana.